Tupo Dumila, kipindi ni Soka Vibe 24. Hizi ni pande za Dumila, hiki ni kiunga cha Dumila.
Naam, hapa ndo Dumila.
Hapa kama jinsi unavyoona nimekutana na mashabiki wa Simba na wengine wa Yanga.
Hapa ndo Dumila. Naam.
Tukianza tu, je, dabi ipo?
Dabi ipo.
Aha.
Dabi ipo.
Hebu tuhakikishie dabi ipo vipi?
Marefali tayari washafika kwa sababu wale ndo waamuzi wa kila kitu.
Kuna Simba wanasema kwamba dabi haipo, wewe unasema dabi ipo.
Kwa nini waseme dabi hakuna? Kinachosababisha waseme dabi hakuna nini?
Anasema kwamba dabi ipo, na kinachodhihirisha kwamba dabi ipo kwamba marefali wamefika.
Dabi ipo. Wameshafika.
Aha.
Kwa jina naitwa Erastus Muhonda, natokea hapa hapa Dumila.
Ndio.
Sisi tunasema kama wana Simba, dabi haitokuwepo kwa sababu kwanza kabisa wanatakiwa tugee sababu ya tarehe 15 kwamba kwa nini waahirisha mchezo. Cha kwanza hicho, tujue sababu kwa nini mchezo umeahirishwa tarehe 15, ndipo tutaenda kucheza. Lakini kama sababu hazitakuwepo, hatucheza dabi.
Sakata lote lile lililopita lile TFF na bodi ya ligi, bado unataka kuhoji ile tarehe 15?
Ndio nataka nihoji hivyo kwa sababu walipanga tarehe 15 tutacheza mechi, lakini tarehe 15 mechi haijachezwa na wakaahirisha mpaka tarehe 25.
Mwambie aoje tarehe 8.
Na tunataka tujue kwa nini tarehe 15 tutacheza mechi. Ndio sababu hiyo.
Nimekusikia huku kwa mbali.
Naitwa Benson Bernard.
Ndio.
Ndio.
Umemhoji, unasema kwa nini tarehe 8 hawakuja?
Manake sitofahamu yote iliyosababisha mechi ya tarehe 8 kuahirishwa, tarehe 15 kuahirishwa, ilianzia tarehe 8. Kwa nini hawakuleta timu uwanjani?
Wanatuogopa tu wao.
Aha.
Hao wanatuogopa.
Anasema kwa nini hamkuleta timu tarehe 8?
Hao wanatuogopa.
Kuna sababu na ndio maana hajaleta timu tarehe 8 kwa sababu tulifanywa fujo, tumeshindwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi ya mwisho, lakini kama wako wale walifanya mazoezi ya mwisho na sisi kwa nini tusifanye mazoezi ya mwisho?
Siogope tu, wanatuogopa. Ingizeni timu.
Na sisi tukagomea mechi isichezwe kwa sababu tumefanywa fujo. Pasipo fujo tungecheza mechi.
Haruni Mkwachule, alimaarufu Mkwachule. Nadhani jamii nzima inajua, sawa.
Ndio.
Mimi shabiki wa Simba. Kama shabiki wa Simba lazima tuseme tarehe 25 tusicheze mpira kwa sababu za msingi. Kwa sababu tarehe 15 imeahirishwa.
Sababu hizo ndo wanataka kuzijua watu.
Sababu imeahirishwa, hatujapewa barua kwamba bwana mpira tarehe 15 hauchezeki. TFF hajatugea hiyo barua.
Ndio.
Sasa leo hii wanatupangia tarehe 25 na hao marefa umeletwa na nani hapa? Na je, hao viongozi waliofukuzwa kazi ambao wanaongelewa, je, hii Yanga ndio ilipanga utaratibu wenyewe wa kuunda hiyo kamati au vilabu 42 vote ndio vilikaa pamoja?
Ndio.
42 wapi sasa? Unaona feli.
Mwana Simba.
Ngoja bado sijamaliza mheshimiwa, sawa?
Ndio,
Kwa sababu timu 16 za ligi kuu, championship nazo zilikuwepo.
Ndio.
Na pia zote zimechagua ujao viongozi. Si ndio maana yake? Sasa leo hii Yanga aje kusema kwamba kiongozi fulani hatumtaki, kiongozi fulani hatumtaki na wote wametoka. Kwa sababu gani? Je, hao wengine wamelizika?
Mimi niseme sababu zote.
Yupo anayejibu
Mimi niseme sababu zote hizo hazina msingi. Lengo hapa ni kwamba dabi ipo haipo? Dabi ipo, makocha ameshawasili na tiketi zimeshachukuliwa, za Simba za VVIP zimeshachukuliwa, na leo Simba tunapozungumza yuko uwanjani anafanya mazoezi. Labda mashabiki hawatoingia, ila timu itaingia.
Dabi ipo.
Hapa mashabiki wa Yanga wanasema dabi ipo.
Dabi ipo, mashabiki hawatoingia uwanjani.
Dabi ipo.
Mashabiki wa Simba wanasema dabi haipo.
Unasikia kiongozi? Iko hivi.
Yeah.
Dabi hakuna kwa sababu gani? Leo saa 4 asubuhi tukutane kule. Wewe umeona kuna nani kiongozi wa Simba kaingia kule? Kwenye mkutano wao.
Kwenye press, si ndio?
Wewe umeona kuna kiongozi wa Simba kaingia kule?
Dabi ipo haipo?
Dabi bwana, kesho hamna dabi. Kwa sababu wao Yanga wanataka kufanya wao ndo kama nani, kama tuseme kafu, yani kwamba wanachokipanga wao chochote wanataka kifanyike. Unaona? Sasa sisi kesho hatuingizi timu. Kesho hatuchezi.
Kwa
Mpaka tujue kwamba tarehe 15 kwa nini mechi haijachezwa. Unaona? Bila sababu yoyote, alafu hawajatoa barua yoyote ya kuahirisha ile mechi ya tarehe 25. Tarehe 15.
Mimi najua mashabiki ndio hawachezi. Najua mashabiki ndio hawachezi.
Mashabiki hawachezi.
Ila timu kesho wanaingiza timu.
Kesho hamna timu.
Kesho dabi ipo.
Kesho hamna dabi.
Kesho dabi ipo.
Hamna dabi.
Watu wanacheza.
Mamlaka husika tayari wameshaleta mpaka marefari.
Naam.
Kwa nini mnasema kwamba nyinyi dabi hamchezi?
Wao gao wanachukua chuma tano zingine hao.
Sasa hao wameleta waamuzi wa kutoka huko. Walikaa na nani? Sisi walikaa na wana Simba sisi kwamba nanilia.
Shehe, hongera sana kuuliza hilo swali. Walikaa na nani?
Wao walikaa na nani? Yaani hao wamekaa wao na Yanga wamepanga hilo jambo.
Yaani nakwambia hatuchezi.
Hilo jambo haliwezekani.
Hatuchezi kabisa kwa sababu hawezi kutufanya kama si watoto wadogo.
Lako kwanza.
Mimi naitwa Sebastian, dereva wa guta hapa Dumila.
Ndio.
Hamna mtu asiye
Maarufu.
Hatuchezi.
Waoga, wanaogopa.
Hatuwezi kucheza kwa sababu hawezi kutufanya kama si watoto wadogo.
Wanaogopa.
Hatuchezi. Ninapokuambia
Labda kuna sababu yote ya msingi ambayo unaweza ukawaelezea watazamaji wetu.
Sababu ndio hiyo, kwa sababu hawezi kuleta waamuzi wao wakatufanya sisi tukaingiza timu. Hatuleti timu.
Simba wanatuogopa Yanga. Yaani Simba wanatuogopa Yanga. Yangu mimi naitwa Peter Faustini Maelele.
Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Yanga damu damu. Umeona? Simba wanatuogopa na ndio maana Kesho dabi ipo.
kesho dabi ipo haipo?
Unasikia?
Kesho ipo.
Huyo anayesema dabi ipo, muulize hivi kwamba wachezaji watano wa Yanga tutajie.
Haijalishi, haijalishi.
Hata watu watatu hajui, hamna kitu. Hakuna dabi.
Hapa niko katika kijiwe cha bajaji cha ATN. Kama jinsi ambavyo unaona ushindani ni mkubwa sana kufuatia dabi ya kesho. Mashabiki wa Simba wanasema dabi haipo. Mashabiki wa Yanga wanasema dabi ipo. Sasa
wasituogope, wasitukimbie. Wasitukimbie, chuma tano zipo vile vile. Chuma tano zipo pale pale. Chuma tano.
Niendelee kupata maoni hapa. Niendelee kupata maoni.
Kwa jina naitwa Saleh Amadi Omari.
Ndio.
Watoto hawa viongozi walipanga tarehe ya kucheza dabi. Ikatokea emergency kwamba wao wanafanya ndio maaskari kwa kuzuia watu wasiingie uwanjani kufanya mazoezi. Basi viongozi wakasema basi kwa tufuate sheria. Sababu sheria imepangwa. Mwisho wa siku sasa baadaye tena wao wanataka kuendelea kucheza timu wakakataa tena, inakuwaje baba mwisho wa siku hapo? Kwa dabi haipo.
Kwa dabi haipo.
Dabi hamna.
Pamoja na taratibu zote zilizofanyika zile.
Yaani tutashangaa kama viongozi watengeneza timu, tutashangaa sana.
Wananchi kila kitu wapange wao.
Yaani wao waamue wao. Kitu mpaka kiwezekane.
Wataamua kucheza. Wenyewe kombe tunashinda nalo wachukue.
Shida ya timu ya Yanga.
Ndio.
Viongozi wa serikali wanainanilia sana. Yaani unaweza ukasema kama ile timu
kama wanaitetea.
Unaona? Sasa hilo ni kosa kubwa wanaolifanya.
Aha.
Uweze wewe ukaipa kipaumbele ile nanilia timu ya Yanga.
Labda
haiwezekani.
Mwananchi nani?
Jina naitwa Mohamed Selemani maarufu kama JR. Nasema hivi, mechi kesho ipo na chuma tano zinasubiria.
Wewe nani
unaongea?
Yaani kesho swala zima hilo la mpira hakuna.
Kwamba dabi haipo.
Dabi haipo kwa sababu za msingi zinajionyesha. Kwa nini wao ndio wao kipaumbele kwenye nchi hii? Mpira una utaratibu wake mheshimiwa. Yaani mpira una utaratibu wake na sekta zao. Wenyewe kwa nini walizuia wenyewe hawachezi? Tarehe 15 sababu za kutokucheza kizipi.
Sisi hatuchezi bila matangazo.
Sema jina lako wewe.
Sema
Taarifa nyingi sana.
Naitwa Saidi Ramadhani Bakari almaarufu kama Mandela Shafii. Sawa.
Mandela Shafii.
Ila mimi nasema dabi hatuchezi kama walivyokuwa wamesema hatuchezi ngo. Sasa sisi hatuchezi bila matangazo. Hatuchezi bila matangazo.
Hebu kidogo niame. Hebu kidogo niame hapa niende kwa ndugu yangu hapa. Nikamsikie naye ana maoni gani kuhusu yana na dabi ya kesho. Atatuambia anaitwa nani na nini. Kwa dabi ipo au haipo?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mziwanda Mohamed kutoka Magole.
Ndio.
Nachozungumza ni kwamba tunashindwa kuelewa wenzetu kukataa. Mimi ni mpenzi wa Yanga.
Ndio.
Tunapenda wenzetu kesho waje uwanjani ili bingwa aweze kufanya nini? Kupatikana. Kwa hiyo mechi ya kesho ni muhimu sana ili kumpata bingwa kihalali. Kwa hiyo mechi ya kesho ipo, msiogope wenzetu, njooni. Mliogopa kufika nyie.
Mnasemaje huko?
Ipo.
Dabi ipo haipo? Ipo. Dabi ipo. Hawa ni mashabiki wa kituo cha bajaji hapa ATN Dumila. Nafikiri ushindani ni mkali, wengine wanasema dabi ipo na wengine wanasema dabi haipo. Simba wanasema hawachezi bila matangazo. Nafikiri mmewasikia. Hiki ni kituo cha bajaji cha Dumila njia panda ATN. Jinsi mlivyowasikia mashabiki ndivyo hivyo ambayo tutaangalia sasa kweli, je, dabi kesho ipo au haipo?
Dabi ipo. Dabi ipo kama kawaida,
Baba yuko ndugu yangu hapa, namuona muda mrefu analo la kuzungumza.
Kwa majina naitwa Walala Salum Walala.
Dabi kesho ipo haipo?
Ni shabiki wa Yanga, dabi kesho ipo.
Aha, shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Dabi ipo haipo?
Dabi ipo.
Dabi ipo. Aha, wana Simba wanasema dabi haipo.
Kutokana na wao wanasema dabi haipo, ila mimi sijafuatilia sana maana imetokea shule.
Ndio.
Na imani kwamba dabi ipo, maana hilo tamko la 25 limetangazwa. Kwa hiyo mimi naamini ipo.
Nafikiri mpaka marefari kutoka Misri wameshafika. Lakini Simba anasema dabi haipo.
Yaani
hili limekaeje yani hapa?
Yaani limekaa yani kisiasa zaidi, ila Ila yani mimi ningependekeza tu dabi iwepo ili tupate mshindi kwa njia ya haraka.
kisiasa. Basi labda nifunge na Bonge. Bonge ambaye ametilia kabisa jezi rasmi ya Simba. Labda hadi dakika hii ya mwisho ambapo mashabiki mbalimbali wamezungumza.
Yaani kama nilivyosema awali kwamba hatuchezi.
Ubingwa wapewe bure.
Wapewe ubingwa wao, sisi hatuchezi. Hawezi kutufanya kama si watoto wadogo.
Kwa hiyo msipofika uwanjani wana Simba, ina maana Yanga anapewa point, ndio?
Apewe.
Upo tayari.
Wanaogopa kufunga mara tano. Wanaogopa kufunga mara tano mfululizo hao. Wanatuogopa kufunga mara tano mfululizo, wanaona aibu.
Sisi sio kwamba tunaogopa wao wa Yanga. Sisi tunacheza na vilabu bora Afrika. Kwanza sisi nafasi ya 5 Afrika nzima. Wewe nafasi ya ngapi huko? Kwa hiyo mimi ni mkubwa. Mpira mimi naujua brother. Yaani mimi mpira naujua, sio kwamba siujui mpira na naufuatilia mpira. Sawa. Kwa hiyo huyu bwana anasema anacheza dabi. Dabi haijui. Kufunga mara tano sio sababu, basi unafunga mara ngapi?
Lakini kwa nini amleti timu wakati kule kuna Mpanzu kule?
Sawa, Mpanzu yupo. Sawa, Mpanzu yupo. Hata wenyewe leo tarehe 15 nasema tuende timu hadi Mpanzu aondoke. Ndio alichokuwa anakiongea. Na sisi tunasema hivi kwamba sisi tumeshachukua mara 4 mfululizo. Watu wachukue mara 4 mfululizo. Sisi tunajua tukutane tena mwakani. Ila TFF ikae kitambue isipendelee upande mmoja.
Na sio kupendelea, wanatakiwa
wafanye haki.
Neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho, mashabiki wa Dar es Salaam Young African wakaujaze uwanja kesho. Dabi
uwanja hawezi.
Yanga waende uwanjani, mashabiki wa Yanga wakaujaze uwanja. Walioko hapo Dar es Salaam, walioko mikoani waende wakaujaze uwanja. Kesho wakiingia uwanjani wanakula chuma zao tano, wanarudi zao kulala. Sisi kesho tunatangaza ndoo kesho. Mabingwa Dar es Salaam Young African mara 4 mfululizo kesho.
Yeah.